To story number 1. Huu hapa ni mwezi wa pili wa 2023 na leo bana tunakwambia happy new month, lakini vile vile tumekusogezea karibu ile story ya Esha Buheti, msanii wa Bongo Movie aliyefunga ndoa na mchezaji ambaye anachezea timu ya Singida Big Star. Na je, ilikuwa ni ndoto yake kuolewa na ni matarajio yake au imetokea tu amejikuta kaolewa? Esha Buheti on the one and twos, ladies and gentlemen.
Ilikuwa ni matamanio yako kwa muda mrefu?
Hapana.
Nini kilitokea?
Hata mimi sijui. Ni Mungu. Ya, ni Mungu kwa sababu katika kitu nilikuwa nachukia nilisema sitamani ndoa.
Kwa nini? Kwa nini unachukia ndoa?
Tuiache hivyo tu, sitaki kuifafanua sana. Na nilijua nitamaliza mwendo wangu nikiwa mwenyewe. Yes.
Ni kwa sababu labda matukio ambayo umeshakupigwa nyuma huko,
Yes.
ukawa na hofu ya kuwa kwenye ndoa.
Ndio.
Lakini kwenye mahusiano ya kawaida ulikuwepo ambayo si official ndoa.
Na huyu. Yes.
Nini?
Ni mara nyingi alikuwa anatamani hivyo hivyo ndoa ndoa. Hata nikiongea na familia yake nasema hivyo hivyo, jitahidini basi hata kabla ya Ramadhani. Akimniambia namwambia tusubiri kidogo. Lakini mimi huwa napenda kuamini kwamba kila kitu ni Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Sisi tuna nafasi ya kutamani hiki, lakini Mungu ana nafasi ya kuamua hiki unachokitamani kiwe ama kisiwe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ameamua kwamba hiki kiwe, basi ndio maana kimekuwa haraka, bila pingamizi, bila mikwaruzo kwaruzo yoyote.
Ukiachana na baraka za ama kudra za Mwenyezi Mungu ambazo aliziachia, tukaona ndoa imefanikiwa. Pengine katika hali ya kawaida tu ya kibinadamu na maisha ya kila siku, ni vitu gani ambavyo ulikuwa unaviona kwake vikakuaminisha kwamba sawa, ni kwa muda mrefu sikuwa natamani ndoa, lakini mbona kama huyu kaka ananivuta vuta, ananifanya nitamani ndoa tena? Vitu gani?
Utu. Mume wangu mashallah, mashallah ana utu. Na mara nyingi ni kitu alikuwa ananiambia, mke wangu, siku nikija nikipata hela nyingi hutoishi kwa shida tena, utaenjoy sana maisha. Na pia ni mtu ambaye alikuwa, wakati niko naye, kipindi ambayo niko naye, alikuwa na upendo. Yaani yule mtu ambaye atatoka mazoezini anakuja nyumbani. Hana mambo ya kusema niende club, niende huku, sijui na marafiki zangu twende huku tufanye hivi, yeye hana. Then ni mtu ambaye tulikuwa tukikaa sana, tunaongelea sana mipango. Na pia ni mtu ambaye ulikuwa ukilala usiku, wallahi ladhim, unaweza ukaamka katikati ya usingizi ukamkuta na swali. Yaani haijalishi ni alfajiri, ni saa ngapi. Akimaliza kuswali unamkuta amekaa chini, yani kama mtu ambaye alikuwa anaongea mwenyewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa natamani na pia vikanishawishi na mimi nikamuomba Mungu. Basi hivyo sina haki ya kumhukumu mtu. Maneno yapo mdogo wangu, umenielewa? Tunaweza kumzuia mtu asisikie. Mimi na uwezo nikiongea hapa tukana asisikie. Lakini mtu akishasikia ama akaona, huwezi kumzuia kuongea. Sijui unanielewa? So waongee tu, mwisho watakuja watazoea. Yeah.
Na hauwezi kumwacha
Ni sawa na ningeolewa na mzee. Ningeambiwa kaolewa na mzee. Ai, kafata hela. Nimeolewa na mkaka wa watu. Kaolewa na mvulana mdogo Mario.
Mario.
Mimi nawauliza hivi hawajui kama mume wangu amesainiwa jamani? Mbona wanaishushia hadhi hii Singida? Jamani, it's a big star. Singida big star. Sio timu ndogo, wana hela. Alhamdulillah. Na hatuachani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ailete baraka na kheri, atujalie masikilizano na uvumilivu. Mume wangu nampenda na Mungu ampe moyo wa kunipenda mimi na watoto wangu.
Inshallah.
Kwa nini sikuletewa hilo rika ambalo watu wanataka niwe nalo? Bado narudi pale pale, ni Mungu.
Laiti Mungu angekuwa hakupanga hili liwe, basi hata huyu nisingeletewa. Yeah.
Ana miaka mingapi?
I think siku ukipata nafasi ya kumhoji ni yeye ndio utamuuliza hilo swali. Lakini kwa mimi siwezi kusema umri wake. Ila si mdogo kama hivyo watu wanavyodhania.
Haikuletei shida kwa maana kwamba maneno ya watu, ndugu, kwamba sasa mbona kama labda umeingia kwenye mahusiano na kijana mdogo, mara pengine unamlea.
Mume wangu si mdogo, watu wanashindwa kuelewa. Alafu wanaposema namlea wanakosea. Unajua katika timu ambazo wanasajili usajili mzuri ni Singida Big Star, eh? Ukitoa Simba, Yanga, Azam. Mume wangu mimi amesajiliwa na hela nzuri sana sana sana. Sana, na mshahara analipwa mzuri sana mashallah. Kwa hiyo hatuna shida na maisha. Umenielewa vizuri eh? Kwa sababu labda niwaeke watu vizuri. Ndani ya signing fee, mbali ya signing fee kuna mshahara. Mbali ya mshahara kuna bonus. Wamecheza leo labda na Simba wakawafunga, wana hela wanapewa ya bonus. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kuna kipindi tunaweza hata kwa sasa hivi tunaweza tusitumie hata ule mshahara. Labda tukawa tunatumia bado bonus. Ukizingatia na mimi nafanya biashara yangu. Kwa hiyo yani alhamdulillah, namshukuru Mungu na nilikuwa natamani sana hii kitu. Yes.
Mume wako ni mtoto wa Kiislamu na moja kati ya sheria ya dini ya Kiislamu ni mtu kuwa na kuoa zaidi ya wanawake watatu.
Hapana. Kabla hujaendelea, hapana. Acha niwe selfish, hapana. Sitamani kuolewa mke mwingine mbele yangu. Na hata yeye ukimwambia, mwenzangu dini inaruhusu vipi? Akamwambia wewe unatosha, wewe ndo wa kwanza, wewe ndo wa pili, wewe ndo wa tatu, wewe ndo wa nne. Though nafsi zinabadilika, sasa hivi ni bado mapema, lakini ndani ya nafsi yangu, ingawa sheria inasema ni sawa, lakini ndani ya nafsi yangu sitamani itokee.